Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Na hizi ni tetesi za usajili barani Ulaya. Klabu ya Tottenham Hotspur inaongoza katika kinyang'anyiro cha kutaka kumsajili kiungo wakati wa Barcelona na Croatia mwenye umri wa miaka 32 Ivan Rakitic. Inter Milan ya Italia inataka kumsajili kiungo wakati wa Manchester United na Ufaransa Paul Pogba mwenye umri wa miaka 27. Mshambuliaji wa Chelsea na Uhispania Pedro Rodriguez mwenye umri wa miaka 32 anawindwa na AS Roma na Real Betis. Kiungo wakati wa Ufaransa Tanguy Ndombele mwenye umri wa miaka 23 yuko tayari kusalia na kupigania nafasi yake katika timu ya Tottenham licha ya kwamba Barcelona imeonyesha nia ya kutaka kumsajili. Mchezaji wa Real Madrid na winga wa Uhispania Lucas Vazquez mwenye umri wa miaka 28 anasema wazo la kucheza nchini Uingereza ni jambo linalomfurahisha. Arsenal iko tayari kumuuza kiungo wakati mwa Armenia Henrikh Mkhitaryan ili kupata pesa. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 31 kwa sasa yuko AS Roma kwa mkopo. Arsenal na Chelsea zote zinataka kumsajili kiungo wakati wa klabu ya Feyenoord raia wa Uturuki Orkun Kokcu mwenye umri wa miaka 19. Tiemoue Bakayoko amewahi kuchukua taji la Ufaransa akiwa Monaco, lakini pia Sevilla imemmezea mate kiungo huyo kutoka nchini Ufaransa Tiemoue Bakayoko. Mchezaji huyo wa miaka 25 yuko kwa mkopo Monaco akitokea Chelsea. Manchester United inawasiliana na mwakilishi wa RB Leipzig wa Ibrahim Konate ili waweze kumsajili. Klabu ya Liverpool ya Uingereza pia wamewaambia wawakilishi wa Timo Werner mwenye umri wa miaka 24 kuwa wanahitaji muda zaidi ili kuamua kama watatuma ofa kwa mshambuliaji huyo wa RB Leipzig katika kipindi ambacho wanasubiri kutathmini athari za ugonjwa wa corona katika dirisha la usajili. Real Madrid pia wanaangalia uwezekano wa kumsajili kinda wa Rennes ya Ufaransa Eduardo Camavinga mwenye umri wa miaka 17 ambaye Manchester United wanamuinda pia. Real Madrid wanajipanga kutuma ofa ya kumsajili kiungo wa Manchester United na Ufaransa Paul Pogba mwenye umri wa miaka 27. Kiungo wa Sao Paulo ya Brazil Igor Gomes mwenye umri wa miaka 21 pia anawindwa na Real Madrid, lakini klabu yake haijapokea ofa rasmi. Vilabu vya Barcelona, Sevilla na Ajax pia vinaripotiwa kummezea mate. Kiungo wa Atletico Madrid Thomas Partey mwenye umri wa miaka 26 ameweka wazi kuwa angelipendelea kuhamia katika klabu ya Arsenal na anaamini makubaliano ambayo yatamhusisha mshambuliaji Alexander Lacazette kuhamia Atletico Madrid yatafanikiwa. Mesut Ozil ambaye ni Muislamu akisali kabla ya mechi ya Arsenal dhidi ya Manchester City. Bwana anasema kwamba yeye nia yake ni kwenda kumalizia soka kunako klabu ya Fenerbahce baada ya Fenerbahce kutaka kumsajili Mesut Ozil. Mshambuliaji wa Brazil Neymar Jr mwenye umri wa miaka 28 yungali anataka kuihama PSG na kurejea Barcelona, na inaaminika kuwa yupo tayari kukatwa mshahara kwa asilimia 50 ili kutimiza azma yake ya kurudi Uhispania. Newcastle United itawalazimu kuilipa Tottenham Hotspur pauni milioni 12.5 kama watataka kumsajili kocha Mauricio Pochettino mwezi huu, lakini hawatatoa hata senti moja wakimchukua baada ya Mei 31. Na hizi ni tetesi za usajili barani Ulaya siku ya leo. Jina langu ni Chicharito Jeiara na hii ni Swahili Media.